Watu na tukwa tafuta haki yetu, tupate amani.
Haki gani? Munaona kuingia barabarani ndio italeta amani?
Hapana, na shelfo mwende mzima yote iangalie hivi vitu juu tunateseka sana sana, vraiment watu wanaisha.
Banaisha na nini? Nanjo na baua.
Drone, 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 drone namaliza watu.
Hiyo drone inatoka wapi?
Drone iko natoka Kinshasa na kia tumaliza shi watu wa Nord-Kivu.
Mnasema nini?
Eh bwana, she tunatafuta amani.
Tuko hapa kwa sababu ya tunatafuta amani, sababu huyu mama alikufa hapa ni mwanamke mwenzetu, leo iko kwake, kesho itakuwa kwangu.
Tunatafuta amani, tunatafuta amani sababu amani ndio inaleta maendeleo.
Tunalia Goma amani sana, mama aweze kuishi kwenye amani haiko.
Ndio, mazungumzo inaweza leta amani.
Tunapenda ba président yetu baongee, bakubwa yetu ya nchi baongee, batuletee amani.
Tunalomba, vita iishe, hatupendi vita, tunataka amani.
Sie tuko ba mama, mwanamke afie kuishi kwenye amani haiko.
Kitu sababu
Njo tuko hapa tunataka amani. Ule mama mwana kufa tuko na buchungu naye sana, ni mwanamke mwenzetu kwa mpete yetu ya bamama tunapoteza mwenzetu mwanamke.
ni wajibu ya communauté internationale iangalie namna gani itatia amani Kongo nzima.
Njo kitu yenye natuleta leo hapa, tunalomba amani, tunalomba amani sana.
Tuko barabarani juu ya kutafuta amani sisi raia ya Kongo.
Juu ya nini?
Juu bombe zinatutesa hapa na hapa, bombe hapa na hapa, bombe. Raia tuko na haja tupate amani siku kwa siku.
Na kwa nini leo mlipendelea leo nyote mlamuke asubuhi mingie barabarani? Shida ni gani hasa bila watazanye na hii?
Ni shida ya mabombe tunapata usiku kama vile mchana.
Kwa hiyo mnaomba nini?
Tunaomba amani, communauté internationale ijioccupe na hii amani tuko natafuta.
Na mazungumzo mnasema nini?
Tunataka nchi isikilizane, hatuna haja ya mabombe, hatuna haja ya kibaki chochote, tunatafuta amani yenye kudumu zaidi.
Neno kuhusu Tshisekedi,
Neno kuhusu Tshisekedi, tunatafuta Tshisekedi kama vile kiongozi wa nchi asikilizane na wenzake wenye kutafuta amani yenye kudumu.
mwenye kuchunga raia njo anageuka adui wa raia.
Na kwa nini leo mko barabarani?
Naitwa Jeremy Boshwenda. Leo tuko barabarani kwa sababu ya maripuko ya mabombe yenye balisukuma busiku wakati raia inalala na kuua raia, banaua raia na kubomola tena nyumba za raia. Ndio maana tuko hapa kubarabara kukataza hiyo hali ya kusukuma mabombe pasipo kuona. Ndio maana natusimamisha hapo.
Mnaambia nini wakubwa?
Tunaambia wakubwa waache vile, raia haiko mayani, raia wako na haki ya kuishi, wako na haki ya kukua. Ile mabombardement aveugle, mabombardement ziko zinaua watu pasipo sababu, tunazikatala. Tunaambia wakubwa baache vile, baongee fasi moya.
Na hiyo mabombe ziko toka wapi?
Zinatoka Kisangani, ni madrone zile zinatoka Kisangani, ndio ziko zinakuya zinauaua watu. Zinaacha watu tunaanza kuwa tena na boga oro, tulikuwa tushapata amani Mugoma, tulikuwa tunaanja sinzia. Leo iko naanja fika busiku tunaanja ogopa sama kitaanguka mkomine de Karisimbi, sama kitaanguka mkomine de Goma, sama kitaanguka mkartie fulani, tunaanja lala tena na boga kwa sababu vile bimadrone vyenye biko banasukuma banapiga bila kukontrole.
Unaambia wakuu wa mataifa nini? Oni.
Naambia MONUSCO na communauté internationale batie gouvernement pression, baache ile hali yao ya kupiga vile. Quand même nous sommes des Congolais, nous avons le droit de vivre en tant que Congolais. Basipige vile. Angalia mama anakufa, na ilikuwa ni mwaka wa mwanamke, mwanamke anakufa, nyumba inabomoka, mwile hali ya vile banatatia tena psychose musie aka amani kadogo tulikuwa tunapata hapa Goma, tunaanza tena ishi na boga. Maana kisha fika busiku tukasikia mungurumo, tunakosa kama tukimbilie chini ya kitanda. Njoo tunalamuka kama vile babiana ya Goma, raia wa Goma, raia wa Nord-Kivu, kusema hatutaki ile mabombardement ya vile. Communauté internationale itusaidie sana kuambia gouvernement ya Kinshasa baongee, basikilizane, amani ya kweli ingie ndani ya nchi yetu nzima.
Sasa twende mbio mbio, twende kule vile, twende kule vile. Twende vile.
Tuko na uwezo juu ya kina nguvu.
Naitwa Ramazani.
Ramazani, kwa nini mko barabarani leo?
Tuko barabarani leo, tunatembea kuonesha ulimwengu mzima kama tuna hasira ya mabomu ya kuua watu pasipo hatia, kuua wasiviliani ambao Silaha, hawana chochote. Kama hii mambo ilitokea hapa juzi jana usiku, wanaua watu ambao hawapigani vita, ni wa civilian. Njo tunatembea kuonesha face ya monde entier que sie population ya Goma tuko na besoin ya amani, tuko na besoin ya kuishi na tuko na droit ya kuishi, paske kutuuaua bila hatia yoyote.
Kwa hiyo mnaambia nini wakuu wa mataifa?
Tunaambia wakubwa wa mataifa wachunguze sana hiki kitu kisiendelee tena kumwanga damu ya watu ambao hawana silaha, wapiganishe wengine, mimi wanakuja kuuawa bure. Asante.
Mji wa Goma, kwa nini mko barabarani leo?
Leo tunachoka na mauaji ya Tshisekedi. Tshisekedi ni mtu mwanatusumbua sana, kama ashashindwa maana katala tia chini. Sisi tulikuwa na mulomba tu atie chini, wakongomani tupate amani. Ile
Na kuhusu mabomu mjini Goma,
ana kila siku analeta madrone zake na kwa bombarde vita ishamshinda, amesanse vita agombane kama anashindwa atie chini. Me kila siku ni kukua tuangusha kwa mabombe, ile mauaji tunachoka nayo.
mnaambia nini wakubwa wa Umoja wa Mataifa?
Bakubwa tunabaomba batusaidie sana, bamuikalishe chini, atoke kabisa, hatumutaki tena. Ma ile njo tunalomba bakubwa kabisa.
Asante.
Ile mambo zangu sana mposhi mwache kwanza leo.
Nani? Jani mko barabara leo? Ya nini?
Ya drone ziko naua watu.
Mera nyewe mama unasema nini? Nyewe mama unasema nini? Kama vile wamama.
Tunatafuta amani.
Utaambia nini Umoja wa Mataifa, utawaambia wafanye nini?
Watusaidie tu, watuletee amani.
Sasa. Tate, uko barabara jua nini?
Tuko mubarabara juu ya kuona hatuna amani.
Tuambie vilikuwa namna gani?
Sie bako banatubeba juu ya kuona batu banaishi kabisa kumateso ya sana. Tunajiuliza tufanye nini, tunakosa. Niko na miaka 65, siyaonaga kubya hivi. Vita haikuwage ya hivi kabisa, tunakosa tupata tuishaye. Batoto banashinda munyumba, banakosa jinsi bataenda nje, banafunzi habasome. Hii vita kama itaishaga siku gani? Mungu ye peke manake atugombanie.
Unasema nini kuhusu mabomu zilizoingia mji wa Goma?
Hii mabombe si bakubwa njo benye bako banabifanya. Habawezi elewana kabisa, watu bapata amani. Watu wanaishi tu hivi kabisa, watu bakuwe sana. Na ngombe haipigwagwe tena jinsi bako banapiga watu ovyo ovyo na kukufa ovyo ovyo. Vile vinatushangaza kabisa, siye tulisha komala hatuyaonaga kubya hivi. Hivi hatujue kama vitaishia siku gani, vitaisha siku gani, kama watu wataishi tu hivi. Tuko mu michezo tuajue kama tunaenda pokea wala tunaenda kunini hivi, hatujue kama vitapata amani aye na bakubwa habaelewani.
Asante.
Amani Mkongo.
Juu ya nini?
Juu hatutaki tena mabombe, tunasinziaka hakuna wa kutuiba.
Ulisikia mabomu siku gani na zilifanya nini?
Zilifanya kazi jana, ziliua depuis juzi, tulisikia kwa zilianguka. Zikaua watu, mimi hatutaki mabombe.
Mnaambia nini wakubwa wa Umoja wa Mataifa?
Wasikilizane mudunia mzima.
Asante. Sauti unaitwa nani? Ile
Tuko barabara tukwa marche.
ya nini?
Hii mabombe kwanza, njala kwanza inatutesa na tupatikana na mabombe. Sasa tulikuwa na wazia kosi hata ya mabombe vishaisha tunaporte vya njala na mabombe nazo zinakuya. Wakubwa vraiment bashikaze waelewane, sisi tukuwe na amani.
Na zile bombe zimetokea wapi?
Bwana, sitaka nisemea kama ni president, bwana, sisi tuko besoin ya amani, sisi yote kwa mabombe ziko atoka mesi, tuko besoin ya amani tu. Juu sisi tuliwaziaka, tuliwazia nani imekuya. Tumekuwa na kamani kadogo, tumesinzia mara pili mara tatu tena ndio tena vinaanza. Depuis 2025 ni kulia tu tena, tunaingia mu 2026 tena ni kulia. Vraiment bakubwa wa nchi mjikaze, muelewane, tukue na amani, tuone kanja ile tapunguka au na tupata hata na makazi. Ona vajana wako shinda wanahangaika mbarabara, habana kazi, tanto waibe na walikuwa wako hata wakuiba na sema na babaue vraiment.
Beba kunaandikiwa Tshisekedi ni nini?
Niko ku marche saa hii na niko na kaliko hapa, mina marche contre gouvernance ya Tshisekedi
Inafaa nini?
Iko naua ba population, peuple congolais, particulièrement pa Goma. Ndio maana tuko hapa tuna marche contre ile kutuma madrone huku kuwa bakaji inutilement.
Nyie mnaambia communauté internationale ifanye nini?
Tunaambia communauté internationale processus yenye ilikuwa ndani ya nani ya cessez-le-feu ba condamner fortement Tshisekedi juu iko na violé na nao ba peuple congolais biko innocent.
Kwa hiyo kama Tshisekedi aache, mtafanya nini wakaji?
Kama Tshisekedi aache, tutashikamata en charge, tutashikamata en charge, tutaendelea munani mungambo ya kwake, tupiganishe ile gouvernement mpaka itoke.
Asante.
Asante.
Kwa hapa juu ya maandamano.
Aha.
Tunataka amani leo.
Amani imekosekana?
Ishakosekana kabisa muvile ya Goma.
Juu ya nini?
Kila siku mauaji.
Mauaji na namna gani?
Mauaji ya kutoka ngambo na ngambo. Si hatuye tunakufa kusisa vile population. Leo tunachoka sana. Leo watupatie solution ya kwanza na ya mwisho juu tumechoka. Leo kabisa tupate amani kuanzia leo.
Unasema ni kwa ajili ya government ya Kinshasa?
Ndio.
Unamwambia nini?
Tunawaambia watafute amani kupitia hii province yetu ya Nord-Kivu. Haiko tu hapa Nord-Kivu na Sud-Kivu.
Asante.
Contre des cibles civiles dans les territoires, dans les provinces du Nord et du Sud-Kivu. La société civile plurielle de Goma exprime sa vive indignation et sa profonde consternation face aux bombardements par drones qui ont récemment visé plusieurs zones de la ville de Goma et ses environs, causant des pertes en vies humaines ainsi que d'importants dégâts matériels. Ces frappes effectuées par le régime de Kinshasa ont touché des zones habitées, des civils innocents ainsi que du personnel humanitaire pourtant protégé par les principes fondamentaux du droit international humanitaire. De tels actes constituent une grave violation du droit à la vie et des règles internationales protégeant les populations civiles en période de conflit. Pour rappel, les bombardements par drone du régime de Félix Tshilombo ont déjà causé d'importants dégâts humains et matériels dans les zones ci-après. 1. Dans le territoire de Kalehe, en date du 12 février 2025, plusieurs civils blessés suite au bombardement par drone des FARDC, parmi lesquels des enfants mineurs. Le 2 octobre 2025, à Rutshuru Centre, les drones des FARDC et de leurs alliés ont bombardé les quartiers Foucault, détruisant plusieurs habitations civiles et causant la mort d'une personne. 3. Le 2 janvier 2026, en territoire de Masisi, le bombardement des zones civiles par drone ayant causé 22 morts, 48 blessés, ainsi que d'importants dégâts matériels. 4. Dans le même territoire de Masisi, il s'agit des victimes suivantes. En tête, deux morts, dont François Mutabazi et Bougirisha Faustin. À Kazinga, trois morts, dont Jacques Tumukunde, Fadia Ngabo et Célestin Rukundo. À Katoyi, trois morts, dont Pascaline Kumurisa, Divine Ouasse et Asifiwe Moïse. À Luke, quatre morts, dont Monsieur Kubuya Daniel, Biamungu Eugène, Mwasi Philomène et Madame Christelle Lofelo. À Nyange Mpati, quatre morts, dont Monsieur Maombi Tumsifu, Joséphine Flezia Bahumo, Fidèle Achille et Promesse Singa. À Masisi Centre, 6 morts, dont Madame Nibisubizo Claudine, Muhindo Kiana, Maniraguha Buhinja, Munyarugendo Gasatsi, Makenga Banama et Amzati Omari Isabelle. Ce qui fait un total de 22 morts dans le seul territoire de Masisi. 5. Le 23 janvier 2026, à Kikuku, dans la chefferie de Bwito, plus de 48 maisons détruites, tandis que trois enfants et une mère de famille ont perdu la vie à la suite des bombardements. Le 24 février 2026, à Rubaya, attaque par drone contre les civils dans une zone densément peuplée, causant la mort de plusieurs personnes, dont les porte-parole militaires de l'AFC 123. 7. Depuis l'année 2022 à nos jours, la commune rurale de Minembwe et ses environs connaissent des bombardements par drone du régime de Kinshasa et a causé les déplacements forcés et tueries de la population et aggravant la situation humanitaire. 8. Le 11 mars 2026, à Goma, récemment, entre 4h et 5h du matin, il y a eu attaque par drone en plein centre-ville et a causé la mort de trois membres du personnel des Nations Unies, dont une ressortissante française travaillant pour l'UNICEF RDC. La société civile plurielle rappelle avec fermeté qu'aucune logique militaire ne peut justifier des attaques par drone kamikazes qui exposent délibérément les populations civiles à la mort et à la terreur. Les habitants du Nord-Kivu et du Sud-Kivu ne peuvent en aucun cas Être transformées en cible d'opérations militaires. Face à cette situation extrêmement préoccupante, la société civile plurielle lance les appels urgents suivants. 1. Au gouvernement de Kinshasa de cesser immédiatement les bombardements par drones kamikazes dans les zones habitées et de respecter strictement les obligations internationales relatives à la protection des civils et du personnel humanitaire conformément au droit international humanitaire. 2. À la communauté internationale, notamment aux Nations Unies, représentée ici par la MONUSCO RDC, à l'Union européenne et aux organisations de défense des droits humains, d'ouvrir une enquête indépendante, crédible et transparente afin d'établir les responsabilités concernant les attaques contre les populations civiles et de qualifier ces actes criminels de crimes contre l'humanité, dont la responsabilité incombe au régime du président Félix Tshisekedi qui utilise les drones kamikazes contre les populations civiles. Aux organisations humanitaires de renforcer les mécanismes de protection et d'assistance aux victimes de ces bombardements. 4. Aux autorités locales et provinciales du Nord et du Sud-Kivu de garantir la sécurité des habitants et de mettre en place un dispositif d'assistance en faveur des familles affectées. Pour clore, la société civile plurielle rappelle que la vie humaine est sacrée et que la population civile ne doit jamais être une cible dans les rivalités militaires ou politiques. Nous réaffirmons notre engagement à défendre la dignité, la sécurité et les droits fondamentaux des populations civiles de l'Est de la République démocratique du Congo. Ainsi fait à Goma le 12 mars 2026 pour la société civile plurielle. Je vous remercie.
Msitingizike, mubakie tu pale. Mwache baremete, mubakie tu. Si anata remete atuko wafilme wanata hapa. Iko tofauti. Iko ingine message haiko asiuze naweza kwa mmoja kwa machache.
Poze vifo vya watu wengi ndani ya malocalités na materritoires ya Masisi, ya Lubero, ya Rutshuru, hata Minembwe huko Sud-Kivu, na baadaye hapa Goma ambapo watu tatu waliweza kufa wa employés ya wa Nations Unies, na kati yao kumekuwa huyo mama ambaye ni Mfaransa ambaye alikuwa akitumika kwenye UNICEF RDC, na hiyo imeweza kutuinterpeller, kwani tunaona inakuwa sawa vile ni damu tu wanataka wamwange ya raia, ijapokuwa maposition ya M23 haipo Goma, maposition na maligne de front yao inakuwa.
Wale bakuingia babakaji pour le moment il y en a pas. Tunachoka sasa, atuache na amani. Et d'ailleurs sie wengine tuko sa vile wenye tuko mujeune, tunapenda tufunge tufungule na amani, hatutaki hivi vitu wenye ametutia ndani. Les bombardements avec des drones dans la ville de Goma, nous sommes fatigués. Pas seulement à Goma, il y a Minembwe, il y a aussi Masisi, il y a je ne sais pas Rubaya. Et puis mu milieu yenye iko populaire, Tunachoka. Aende ku front kwe bengine biko parce que nous sommes loin du front. Aende ku front kwe bengine biko, sie tunachoka mu ville ya Goma atupe amani.
Kwa kusema Felix Tshisekedi place yake pour le moment ni CPI par rapport na crime yenye kuna commettre.
Oui. Oui, parce que ile crime inafanyika fasi yote, inafanyika fasi yote, ndio tunalomba CPI imkamate en charge. Sawa gisi Bemba bote balienda kule wakati baliua watu, balikula watu. Hii yenye iko natupa madrone kumanyumba, kesho tutashtuka isha tuma mu masoko, mu mamisikiti, mu makanisa, fasi yote. Tunalomba CPI tusaidie, Union Européenne tusaidie, communauté internationale batusaidie.
Tunakushukuru.
Tubure bakutukosesha amani, na tuko na amani, hatuni ba 40 voleurs, hatubakiwe, hatuibiwe vitu vyetu, hatuchomele masakoshi, hatukate masikio. Leo tunapata amani, lakini tunakuwa bana tuanza tuleta mabombe za kutubomba makati di matin usiku yote. Sasa si tunataka amani na viongozi wakubwa bafatilie ili swala la kwacha tunakosa amani, na mwenye atukosesha amani wanamjua. Hata nikamsema jina itakuwa ni kitu cha kuumiza sana. Hata nikamtaya jina ni kitu mnamjua na mnajua jina tuko hapa. Ule mama yanakufa mumwadi wa famu tunakuwa kumtetea kama vile na si visitokee tena mara ya pili, kwa sababu tunataka amani. Na kitu kingine, tuko mwezi wa Ramadhani, ifo tufungule na amani. Tuko mwezi mtukufu, hatupashe tembea hivi, tuko tafuta amani, toujours amani. Na kitu kingine mtanisaidia kusaidia kufikia message ya Waislamu. Lazima tukue na kuwa na congé ya siku ya Laidi. Congé siku ya Idi juu ionekane kama vile tunakuwa na congé ya kama vile Bonane, ya kama vile Noel. Tunataka ipite message juu ya kutafuta toujours amani. Majina naitwa Ajati Jasmine, niko ndani ya mji wa Goma. Mambo effectif ya mu Nord-Kivu, Mama Musulmane.
Merci.
Mimi naitwa kwa jina la Efrem Kasereka.
Bwana Efrem, kwa nini leo mmeandamana?
Unajua bwana journaliste, sisi tunaandamana sababu tunapenda amani. Amani iwe ndani ya Est ya Republika Demokratiki ya Kongo. Hiyo amani ndio tunataka bwana journaliste.
Kwa nini leo mlikuwa watu wengi barabarani? Ilikuwa inamaanisha amani tu kama mnataka ama kulikuwa nyingine shida ndio mnaingia barabarani?
Unajua bwana journaliste, kama unaona watu wengi wanamiminika ndani ya barabara hii ni sababu watu wa Goma wamechoka, wamechoka, wamechoka. Watu wa Goma leo walipoteza makazi yao sababu ya vita. Watu wa Goma leo wa baba hawana tena makazi, watoto wanasoma kwa shida, na hiyo yote, hiyo mashida yote ni juu ya hii vita yenye bwana Tshilombo anatuimpose huku ku Est ya République Démocratique du Congo. Sasa sisi population, bwana journaliste, tunaambia bwana Tshilombo atuache na amani. Tunapenda mazungumuzo ikue. Watu wetu wakubwa wa AFC M23 kama walifika hapa Goma, mbele kulikuwa mauaji mingi, hiyo mauaji haiko tena. Mbele ulikuwa unasikia watu wanakuja kugonga kwako, wako kama 50, wako na mabunduki, unalalamika mimi nakufa, mimi nakufa, wanasema wewe lalamika, lakini hakuna mtu mwenye atakia kukusaidia hapa. Unaona hiyo regime ya Tshilombo ilikuwa tu watu wa kuua, wa kutesa watu, wa kuacha watu wateseke, lakini kama AFC M23 ifika hapa, wale watu wa karanti wa 50 wanafika kunyumba, hatuwaonake tena. Unaona hii vita kama aeroporo leo haitumike, watu wote wanakufa njala, makazi inakufa, na kusomesha watoto leo inakuwa shida. Sasa tunapenda bwana Tshilombo afanye mazungumuzo na AFC M23, na ndio maana sisi kama tunafika hapa na communauté internationale tunamwambia kama naye iko na hiyo akili kama ya Tshilombo, na sisi tunamwambia communauté internationale, lamuka, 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 uambie ule Tshilombo na regime yake kama tuende kwenye mazungumuzo, na hiyo mazungumuzo itakuwa rahisi kwetu, itatusaidia sisi wote tupate makazi, Tuende kwa makazi yetu, watoto wasome, mabanki ifunguliwe, aéroport ifunguliwe na maisha ikuwe kama ya kawaida kama siku zilipita.
Asante.
Picha hizi.